Supposed to do things in the house of God
Unastahili kufanya mambo katika nyumba ya Mungu ni kwa sababu ya imani, si kwa sababu ya sheria.
because of faith, not because of the law. You are beyond the law.
Wewe uko zaidi ya sheria.
The law is under the grace.
Sheria iko chini ya neema.
So you are under the grace, you,
Kwa hivyo wewe uko chini ya neema ni kwa sababu unamwamini Yesu.
because you believe in Jesus. Jesus is a true grace.
Yesu ndio wa kweli.
The law and it was given to Moses.
Sheria ilipewa Musa,
But truth and grace came by Jesus.
ukweli na neema ukapewa Yesu.
John chapter 4, chapter 1 and verse 14.
Yohana kwanza 14
And if you read there, you go verse 17.
hapo 17, ukisoma hapo utapata, itakwambia hiyo,
It will tell you that the law was given by Moses,
itakwambia sheria ilipeanwa kwa Musa, lakini neema na ukweli ilikuja na Yesu.
but the grace and truth came by Jesus. So what am I saying?
Ninaongea nini?
Woman, are you married?
Mwanamke, umeolewa?
Yes.
Ndio.
Can we go?
Tunaweza enda?
No.
Hapana.
The woman will not say no.
Mwanamke hatasema hapana.
And then you ask, why are you not giving another man?
Ni kwa nini upeani mwanamume mwingine?
You are not supposed to say because I'm married.
Ustahili kumwambia kwamba ni kwa sababu kaolewa.
If you say because you are married,
Ukisema ati kwa sababu umeolewa,
and you say because you belong to another man,
ati ni kwa sababu unamilikiwa na mwanamume mwingine,
it means you are still down at the law.
inamaanisha wewe bado hujakomaa, bado unatokota.
You need to operate above the law.
Unastahili kufanya kazi zaidi ya sheria.
Whether you are married or you are not,
Uwe umeolewa ama bado,
you're supposed to reason like this. You say no.
unastahili kufikiria hivi, useme la.
Why?
Kwa nini?
Because I'm born again.
Kwa sababu nimezaliwa mara ya pili,
And because of the faith I have with Jesus.
kwa sababu ya imani niliyo nayo ndani.